J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Niko na Mnandi JR hapa na yeye ni shabiki wa Simba kama unavyoona, ambaye unamuona mara nyingi sana kupitia vyombo mbalimbali vya habari.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Ya, na leo ni siku ya Ijumaa. Nadhani leo milango ya pepo inafunguka. Ukifanya jambo lolote la nusu la siku ya leo, Mwenyezi Mungu analipokea kwa mikono yote miwili. Ila wenzetu nadhani wana gemu yao kesho. Ingekuwa leo nadhani jambo lao lingepokelewa, lakini kwa sababu jambo lao sio la heri, linafanyika kesho.
Bwana.
Ya, ila lingekuwa la heri lingefanyika leo. Wote ambao wanafanya mambo yao leo, yote Mwenyezi Mungu anaenda kuyapokea kwa asilimia 120, sio 100.
Leo lakini si siku ya ibada, sasa mechi vipi?
Si ndio maana nimekwambia kama jambo lingekuwa la heri wangefanya leo, Mwenyezi Mungu angelipokea kwa asilimia 100. Milango ya pepo leo inafunguka. Milango ya pepo leo inafunguka. Kijambo lao wao la kuchinja vibudu huwezi kulifanya siku ya Ijumaa. Sawa eh? Siwezi kulifanya siku ya Ijumaa. Watafanya kesho ili wakanywe supu zao za kunguru na kima. Kesho supu kibao, ndio maana wamekataa pale Benjamin Mkapa, waliomba. TFF wakawagomea kwa sababu hamwezekani mkawa mnachinja vichwa vya kima mnaviacha pale, mnaonajizi ule uwanja. Kachinjeni kule mwishoni mfukweni wa Dar es Salaam huko. Kule Mbande kule. Kwa vichwa vyote vya kima, kunguru, simbilisi zote sisi washazoea.
Unamaanisha Yanga
Wale wanyama wanasomewa dua kule, wao wanaletwa hapa vichwa vionekani. Inaonekana mwili tu, kichwa kipo. Wewe unajua mnyama gani? Huwezi kujua mnyama gani, lakini kwa sababu wao washazoea vitonga, wao supu yote wanakunywa. Kwa wakitiwa supu tu wamefika. Wasa Benjamin Mkapa hapa ngeujaza, si ungeutia aibu. Na ndio maana wameona kwa maslahi mapana kutaka kutokuzalisha hii klabu ikarudishwa Chamazi. Sio kwamba ameshindikana tu hapa. Hapa kuna kitu amekiangalia. Hawezi kujaza ule uwanja. Akiutashangaa mechi ya Simba na wale jamaa wa Libya wale, sababu najua ndio utakayepita wale. Tutakaporudi mechi ya pili hapa, utauona uwanja tutapewa huu. Hatuwezi kwenda Chamazi. Tunacheza hapo hapo na utajao. Watu wanataka hela.
hamtoenda KMC.
Hatuwezi kwenda kule. Kule tunacheza mechi za ligi tu. Mechi kama hii kubwa kiprofessional lazima ipigwe pale.
Ukarabati ule.
Unakarabatiwa kise ule unafunguliwa tunacheza. Si unakumbuka msimu uliopita tutaka kwenda Zanzibar akatugomea. Wanataka hela. Wao fikiri wao wanataka nini TFF? Haya yote sasa hivi yanazungumzwa na nini? Tunaonekana si hatufai, lakini kwenye hela wao ndio wa kwanza. Wanapokea bahasha wanaanza kugawana wao kabla watu wengine. Sisi ndio tunatengeneza hela kwenye nchi hii. Wao umeona ligi imeisha. Wao ndio wameongoza kwa kuingiza mashabiki viwanjani. Au Bwagabwaga FC. Lakini hela wamepata Simba. Kwa mwenye akili unapata majibu gani? Yaani mashabiki ndio wameongoza kuingiza uwanjani. Iweje Simba wapate hela nyingi kuliko wewe ambao umeingiza mashabiki wengi? Maana yake hao wengi wameingia bure. Yaani hao wengi mateja tu wameingia bure viwanjani.
Viingilio waliweka bei ya chini.
Hakuna viingilio vya ligi wanapanga TFF. Sio wewe bwaga bwaga. Bwaga bwaga utapata viingilio vyako kama hao ligi yao ya kibonde maji hiyo. Hiyo ndio wanapanga viingilio. Hiyo ligi wanaocheza saizi hapa ambayo hata CAF wenyewe hawaitambui.
Ligi ya mabingwa hii.
Mabingwa? Mabingwa gani? Hao kibonde maji? Mabingwa wa nchi sisi. Yaani hao mabingwa kimvuli, mabingwa sisi. Wewe umeona sisi tunashiriki saizi?
Kwani Mnandi bingwa msimu uliopita ni nani?
Nani? Si ndio hao matenga nyasi?
Bingwa nchi.
Huwezi kuwa bingwa afu kaanzia chekechea. Wewe ushawahi kumuona bingwa anaanzia chekechea? Mabingwa wote wanaanzia hatua inayofuata. Hatua ya awali manake vinacheza vibingwa. Sio bingwa, vibingwa vile vidogo vidogo.
Ndio bingwa wako huyo.
Si ndio maana nakwambia vibingwa vidogo vidogo vya mipango. Huwezi kuwa bingwa ukaanzia chekechea, mabingwa wote wanaanzia hatua inayofuata. Mwezi wa 9. Lakini huu mwezi wa 8 huu wanachezao matenga nyasi.
Unamuongelea bingwa ambaye ameshika nafasi ya kwanza kwenye ligi yako unaocheza.
Nafasi ya kwanza hata Somalia kuna bingwa pia kashika nafasi ya kwanza. Djibouti kuna bingwa, Zanzibar kule JKU bingwa, mechi zote kaenda kucheza away huko na kashakula 6 anasubiri mechi ya pili.
Lakini Mnandi, kumbuka umemaliza nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu hiyo nimemaliza siki mipango. Yaani watu wameng'ang'ania ili Simba ashike nafasi ya tatu ashiriki kimataifa, ndio ilikuwa mipango yao. Kumbe wamesahau kwamba kuna nafasi 4 za kimataifa na hizo nafasi 4 tumeziandaa sisi. Sawa? Hata tukiondoka leo hakuna kuzitetea. Sasa hizi Simba kadrop miaka mitatu hajachukua ubingwa wa ligi. Umeona zile renki zile kutoka nafasi ya 5 ya ligi sasa nafasi ya ngapi? Ya 7. Kwa nini? Hawa ndio wanashusha mpira Tanzania. Na tukitoka kabisa misimu mitatu mbele utasikia hapa nafasi ya 10 ligi yetu. Hiyo inaondoka, tunarudi kule tulikotoka kule. Kule tulikotoka miaka ya nyuma ndo tunakorudi. Lakini ligi bora hapa hakuna. Hapa kuna janja janja tu. Lakini ligi bora hapa hamna. Hapa kuna timu bora moja tu.
Sisi tukidrop tu na ligi kama hivyo unaona inapungua kasi. Kama maji yanajaa afu anapungua.
Kuna comment inakuja kwa wadau wa soka wanasema kwamba Simba imesajili wachezaji wazuri sio wachezaji bora. Ina maana kwamba wachezaji wazuri wanasubiri muunganiko, ila wachezaji bora watakupa muunganiko wa haraka na timu kupata matokeo.
Mimi kwanza sijui hao wanatafasiri kitu bora, wanatafasiri kwa kigezo gani? Huwezi kitu kikawa bora bila kuwa kizuri. Lazima kiwe kizuri ndio kiitwe bora. Kama sio kizuri huwezi kukiita bora hata siku moja. Labda itakuwa bora ya ndala ile ya Tazara hapa. Sio bora mtu. Sisi tumesajili wachezaji kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano makubwa. Hatukusajili wachezaji kwa ajili ya ligi kuu. Na ndio maana wimbo wangu kila siku nawaambia bodi ya ligi na hiyo TFF yao, tukabidhini hivyo vikombe, tukafungie pale Msimbazi mapema. Yaani tusiwe na shida kuhangaika na hivyo vidude.
Ina maana wewe Mnandi msimu huu unaona tayari ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwako.
Tuvichukue tukaviweke pale. Msimu huu sio bingwa tunachukua. Tunajua kuna makando kando mengi ambayo wameandaa wao. Na ndio maana kuna watu wameweka ahadi. Benjamin Mkapa pale tulivyomaliza mechi ile ya fainali ya Ngao ya Jamii, mtu katoa ahadi familia yake ije ikae pale mwezi mzima uwanja Mkapa. Nikamwambia sio hapo, hiyo tutaichukua sasa kuitosa baharini. Sio hapo tu. Tutapeleka baharini hiyo. Yaani yeye anajiamini, sio wana vilabu wamenunua. Kwa hivi ndio vinawapa wao pointi kuwa mabingwa. Ndio hesabu yao. Lakini sisi tunachodili sisi, mechi zetu zote tushinde. Tusiwaangalie Joni wala Shabani, tushinde mechi zetu. Alafu wao wakashinde mechi zao za kununua zile. Alafu tukutane sasa mwisho wa ligi. Nani bingwa?
Moja kati ya mechi zao wanasema na ya kwako pia.
Na ya nani?
Ya Simba.
Na ya kwangu msimu huu moto utawaka pale. Kama hii tu kwenye ufunguzi wa ligi tu wamelala pale wanatweta kama vyura vile. Vyura si unaonaga wakikaa kutoka kwenye maji akikaa nchi kavu, unamwona anapotweta. Katoka huko ndani anaonekana kama kapata msuguano mkubwa sana, akiwa nje anatweta. Sasa wao kimewakuta pale. Ile ndo kwanza tuna mwezi mmoja tu. Je, tukipata miezi mitatu mbele inakuwaje? Yaani ile imeonyesha wao ndo wakongwe hapa, wamepaki basi. Coast kapaki basi. Tumekuja kwenye ligi, Tabora kapaki basi. Timu zote tatu tulizocheza nazo kwenye mashindano zimepaki basi. Je, tegemea sasa hapo ndo tuna mwezi mmoja. Tukipata miezi mitatu sio kupaki basi ile. Wataweka container golini.
Bwana.
Yeah. Yaani wataweka container pale. Yaani mipira ikiwa inapigwa pale, yaani kama gofu inagonga tu. Hawezi kuingia kwenye nyavu. Yaani nyavu tena zitakuwa hazina kazi msimu huu kwenye ligi. Watoe nyavu, timu zote wacheza na sisi, watoe nyavu. Yaani sisi ukigonga pale ndio liwe goli. Manake mpira huwezi kupita nyavuni, washaeka container wewe pale mpira unapitaje? Manake wanaiogopa hiyo timu. Ndio maana wanakwambia wana wachezaji wazuri. Ukishatangaza na mchezaji mzuri, manake tayari bora huyo. Hawezi kuwa mzuri afu asiwe bora. Wewe ushakuona wapi? Kisha kuwa kizuri lazima kiwe bora. Na ndio maana wamekifuata.
Anasema na pointi 6 kwako msimu huu.
Nani? Pointi 6 lada za hao jamaa. Si wamechukua pointi 3 kule na magoli 4 kwenye ligi yao ya Kibonde Maji waliocheza Chamazi kule. Ndio watachukua pointi 6 sio kwa Simba.
Anasema utamchangia kama msimu uliopita tu pointi 6.
Ah, sawa, subiri muda utakapofika. Yaani wewe sawa sawa uko juu ya mti, mti ushakatwa chini, hujui kama mti ushakatwa, wewe uko juu unaona huko. Kumbe unasubiri muda tu upepo uje ule mti uanguke. Ndio kinachosubiriwa na mwaka huu atapigana. Mwaka huu ndio mwaka wao kupigana. Washadhamini vilabu vimeongezeka kutoka 5 mpaka 7. Wana uhakika na pointi 42 mpaka sasa. Baadaye hizo pointi zinakuja kuyayuka. Hizo pointi wanazojua wao zipo mkononi zinayayuka hizo. Hizo wanazoziona wao zipo zinayayuka. Na sisi kila siku haiwezekani kila tunapozungumza ili jambo media nyingi hazipandishi hizi klipu ili zifike kule. Kuna kitu gani kinaendelea? Au kuna panzia leusi mmewekewa mbele wanahabari lizibe kule wao zisiwafikie. Unajua klipu zenu zinaenda mbali sana duniani. Hizi sio za redio zetu za ndani au TV zetu za ndani. Huu ni mtandao wa kijamii, dunia ipo kiganjani. Klipu ikipanda tu Uingereza, Ujerumani, sawa eh? Italia huko, Uswizi, China, Bulgaria, kote wanaona. Sasa nyinyi inaonekana mnazuiwa vile vitu vya muhimu visipande. Nini maana ya media hizi? Hiki ni kioo cha jamii. Na sisi ndio wenye mpira wetu. Tunapozungumza sisi ndio mpira unaendelea. Sisi tukikaa kimya mpira utaharibika. Pandisheni vitu vyetu, watu wavione, wavichambue huko, waangalie pumba iko wapi, mchele uko wapi. Lakini havitaki vipembuliwe. Sasa tutakuwa na mpira hapa? Tutakuwa tunaendeshana hivyo hivyo. Basi kama ikiwezekana mpira usionyeshwe. Kama haya mambo hayataki kuonekana watu wayaone. Na mpira turudi kwenye zilipendwa kule. Tusikilize kwenye 277 zirudi, basi redio kwa mjumbe. Ndio kinachotakiwa naonekana sasa hivi. Lakini kama tunataka mpira uendelee, tufocus kwenye vitu muhimu, viende mjini vionekane na watu wavichambue. Unajua wachambuzi wengi wa mpira wako mtaani. Sio wale mnaona nyinyi wenye leseni zao wanakaa kwenye media zao wanachambua. Wachambuzi wengi wa mpira wako mtaani. Hata wale mnaoona wengi wamewatoa mtaani. Nyinyi mnawaona tu wako kule wanachambua. Lakini wengi wamewatoa mtaani. Wachambuzi wengi tuko huku. Tunauangalia mpira kwa jicho la tatu. Kuna watu hatulali mpaka saa 8 za usiku tunaangalia mechi zetu za Ulaya.
Bwana.
Yaani niko tayari familia yangu nipige mawe igome kunifungulia mlango, lakini mimi nikaangalia mechi yangu Ulaya.
Kwa sababu gani? Tunapenda burudani. Sasa kama tunapenda burudani na nyinyi mnaongoza mpira wetu, tuonesheni nia basi, ili mradi tuendelee kufurahia hivi vilabu. Ndio maana tunachagua mechi za kwenda uwanjani. Kuna mechi tunajaza uwanja, lakini kuna mechi hatujazi uwanja kwa sababu mpira wetu hauendeshwi kwenye fursa. Unapitisha njia za chocho wakati barabara kuu inaonekana. Mpira uko wazi, mpira unaonyeshwa. Kwani tuleteane kona kona? Wewe mtu anadhamini vilabu unatangaza hakuna dhambi kudhamini vilabu viwili kwenda mbele. Hata 10 akidhamini sawa tu. Afu wewe kiongozi wa TFF unaongea maneno kama hayo. Unataka favor kweli kwenye mpira? Unataka mpira uendelee? Alafu klabu inayodhamini hivyo vilabu ina njaa mpaka miguuni. Hiyo klabu hiyo inadhamini hivyo vilabu vingine. Huyo mdhamini wao kama angekuwa na hela, asingekuwa na kesi FIFA kila siku. Wana barua tatu, mbili washalipa. Mpaka sasa hivi unajua wamelipa shilingi ngapi? Milioni 800, na hii milioni 216 wakilipa inakuwa bilioni 1 na milioni 16. Hiyo hela jiulize na faida nayo gani na watu? Hao watu hawapo sasa hivi. Yaani wewe sasa unalipia kaburi afu marehemu wako anaenda kuzikwa Songea, umelipia hapa Dar es Salaam. Si hasara hiyo? Unalipia sehemu wewe ya kwenda kuchimba nyumba wakati marehemu anaenda kuzikwa mkoani. Hiyo hela si bora tugawie sisi huku, tukafanya mambo yetu mengine. Kwa hiyo hali wanapata hasara kwenye ile timu. Lakini kwa sababu waliokuwa nao pale wote ndio wale wale, basi acha wapelekane tu kama lori lililopotea njia.
Oh, Yanga inamtia hasara GSM.
GSM anapata hasara, haina ubishi. Kashalipa milioni 800 msimu ulioisha wa ligi. Sasa hizi tayari kuna milioni 216. Huyo mchezaji hayupo. Hiyo milioni 216 unanunua nini?
Unamshauri achane na Yanga.
Aachane na ile timu. Yeye kama kweli anataka kudhamini hivi vilabu akae pembeni adhamini vilabu tu. Pale anapata hasara. Yeye kaingia pale kwa ajili ya kuuza jezi. Lakini mwisho wa siku si kitu gani kimemuingiza tamaa pale? Mpaka akajikita miguu yote miwili. Yaani sawa sawa umeingia kwenye tope. Ukiingia kwenye tope miguu yote miwili tope unatoka. Kwa hiyo ile sio tope ile. Hayo maji kwenye tope kila ukitaka kutoa mguu na unazama tena kule. Kwa hiyo GSM kaingia kwenye tope. Kama akishindwa apige kelele, sasa twende tukamsaidie tukamtoe. Maana ukishaingia kwa makuli na wewe unakuwa kuli. Kwa hiyo apige kelele tukamtoe.
Kwa
Akila alikoingia pale ni sehemu mbaya sana. Muonea huruma sana katika maisha yake. Kwa sababu ana biashara nyingi za kufanya, lakini hela yake yote inatokomea pale. Yaani kama unacheza dubu hivi. Wewe ukiwa unacheza dubu una 10,000 yako mfukoni, una change zile tokeni zao 200 200, kila ukiweka unasema ah, ishaliwa 10,000 yangu. Imeliwa 20,000 yangu. Hata kama ulikuwa na 200,000 brother, inaisha hiyo. Kwa hiyo pale kaingia kwenye dubu. Zitaliwa hela zake pale mpaka atajuta. Kimweupe apige kelele tukamsaidia tukamtoe.
Mnandi, neno la mwisho nawaambiaje wana Simba?
Mimi kabla ya kuambia wana Simba, mimi neno langu la mwisho bado nalipeleka kwangu kwa viongozi wa klabu ya Simba. Wakamshauri mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo akadhamini ligi. Hii walozungumza wenzangu waliopita, nilianza kuizungumza toka jana, kuna chombo kilikuja hapa. Yes, kadhamini vilabu 7. Huyu mwamba namba 5 barani Afrika, ndo tajiri namba 1 Tanzania. Pamoja wataki kumtangaza. Sisi tunamtangaza hapa. Hawezi kuwa namba 5 Afrika. Hapa atakuwa namba ngapi? Kwenye nchi 54 yuko namba 5. Hapa atakuwa namba ngapi? Kama kabeba nchi 49.
Namba 1.
Hapa ni namba 1. Hakuna mwingine wa kumsogelea. Mimi namshauri viongozi wa klabu ya Simba, wamshauri mheshimiwa aende akadhamini ligi. Akawe pale na NBC. NBC sikaekamia, yeye akaweke bilioni 5 pale. Ikiwezekana hata 10. Kwa Simba sasa kuweka bilioni 20, akaweke kwenye ligi. Atapata faida kubwa. Si kwa namba 5 Afrika, mwakani tu utamsikia namba 1.
Rais Yanga atachukua ligi
Nani?
akidhamini Mo. Young Africans wataweza kubeba ubingwa.
Kubeba anabeba tu, kwani kubeba si uwezo wako uwanjani? Huwezi kubeba kwa makando kando. Ubingwa unabeba kwa uwezo wako uwanjani. Si wakati tunafanya vizuri kwenye miaka 4 iliyoisha. Tuliswaga hapa nyumbani. Tulikuwa tunachukua nyumbani na tunaenda kimataifa tunafika hatua nzuri, lakini wao angalie wanachukua ubingwa wa ndani hapa. Lakini kule kile wanachokifanya wanashushwa, wanaanza upya. Walipanda mpaka juu kileleni. Kwenye msimu juu wakashushwa, wakashika nafasi ya 17. Wewe umevaa medali. Hivi ukivaa medali maana yake hata kama ni shuleni hiyo si certificate. Maana kuna cheti afu una certificate, yani kile cha ufaulu wa juu, yani wewe umepata kile chenyewe. Mimi nimepata kile cha asante cha kushiriki. Alafu mimi nimepata cha asante cha kushiriki, nipo nafasi kubwa, alafu wewe unapata certificate umeshushwa chini. Hivi kweli hiyo? Si uliongopewa? Au uone kama ulikuwa uongo ule? Walicheza finali msimu wa nyuma ule, akacha msimu ulioisha. So walicheza finali wakatutukana sana sisi mwaka robo. So wametupa jina sisi mwaka robo. Wao wamevaa vile vimikufu vao wakapeleka Ikulu pa. Lakini mwisho wa picha akawa nafasi ya 17. Msimu huu tumeshiriki wote. Huku klabu bingwa walikotuita sema mwaka robo, wao walikuwa mwaka kisima. Mechi zote mbili wanapaki basi, wanasubiri ndotokera. Umeona, baada hapo wanaandika barua wanaenda FIFA. Sisi tuliandika barua katika miaka yote 6 tulioshiriki.
Pointi kubwa Mnandi ni kwamba mnalalamika GSM kudhamini baadhi ya timu. Umetoa ushauri kwamba Mo adhamini ligi kuu Tanzania bara. Ina maana zile pointi ambazo mnahisi anazipata Young Africans hazitokuwepo. Kwa hiyo mnamaanisha labda Young Africans hana kiwango cha kuchukua ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana nikakuuliza kwamba akidhamini Mo Dewji unahisi Young Africans hatobeba ubingwa?
Sio kwamba hatobeba ubingwa, akipambana atabeba.
Sawa, akilala nyumbani anasubiri mama ambebe kwenye mbeleko yake ya miaka 20 nyuma, hawezi kubeba ubingwa. Ubingwa anabeba mtu ambaye anapambana. Huwezi kusema unapambana alafu unaenda kule unaonekana wewe huna thamani. Mimi binafsi siwezi kumsifia mtoto wangu tu nyumbani. Mimi nataka nipate heshima mtoto wangu akifanya vizuri nje ya nyumbani. Mzazi ndio heshima inakuja. Lakini kama mzazi anamsifia mwenyewe mtoto wake, huyo hajitambui. Mtoto wako kama umemsomesha, amepata kazi, ameenda kufanya kazi nje ya nyumbani kwako, kule heshima anayoipata kule inarudi. Mzazi fulani unaonekana wamewalea vizuri watoto wao. Pale unapata heshima, lakini unajisifia mwenyewe. Yaani nguo yako umenunua mwenyewe, unasema ai nguo nzuri kweli. Wakusifie watu, da jamaa ka point kweli yani. Shati kali sana. Wewe shati umeenda kununua shilingi 300 pale Tandika, unalisifia mwenyewe. Umelipiga pasi, la ile shati nimenunua 500,000 ile. Sasa unajisifia, wakusifie watu, sio ujisifie mwenyewe. Kwa hiyo naamini Dewji kama ataenda kudhamini hii ligi, moja kwa moja anakaa pale juu. Bingwa atapatikana wa halali. Kwa sababu na pesa sitakuwepo. Si mpaka sasa hivi tuna changamoto ya pesa. Kama mama jana tumesikia akazungumza vizuri kwamba kuna wadhamini wawili anawafanyia mipango hivi vilabu vikubwa. Lakini mimi niseme tu, hatutufanyie mipango sisi. Sisi tushajipambanua muda mrefu. Hii itaonyesha kwamba yeye mama kama anavisapoti vilabu viwili tu Tanzania. Yeye mama ni wa vilabu vyote hapa bara na visiwani. Akitaka hivyo hao wadhamini kama wapo, tunamuomba awapeleke kwenye ligi kuu. Wakakae na NBC pale. Aongeze mpunga kwenye ligi ili mradi hata vile vitimu vidogo vidogo pia vipate hiyo ruzuku ya mama. Lakini akisema kwamba hawa waje wadhamini hivi vilabu viwili, hivi vilabu vikuu viwili vishajipambanua muda mrefu, vina wadhamini wao. Simba wana wadhamini zaidi ya 7 wapo, wanatoa pesa. Tuna Mbeti bilioni 26. Tuna Sunderland bilioni 2 kwa mwaka. Ndani ya miaka 5 wanatoa bilioni ngapi? Si bilioni 10. Ukijumlisha na ile tuna bilioni 36. Ni hela nyingi hiyo. Hahitaji tena kutuletea sisi wadhamini. Kuna vilabu vingine vinahitaji kampani pia. Akitudhamini sisi au wengine watanyongonyea. Jambo jema kweli, tunamuomba au wadhamini kama kweli wapo wanataka kuja, awapeleke pale wakawe sponsor pale kwenye ligi, ili ligi ipande thamani. Kama bingwa akichukua bilioni 10 na wale wa mwisho wanapata hela, kama Azam anatoa 500 kwa bingwa, lakini mpaka anashuka daraja kama Mtibwa akapata hela. Lakini akisema wanakuja kwenye vilabu viwili au wengine watanyongonyea. Hatuwezi kuwa na ligi bora. Lakini kama ligi pale inaongezeka hela, mimi nakuahidi hii ligi inaweza kawa namba 1 barani Afrika. Mimi nakuahidi kama hela inaongezeka pale kwenye kuchukua kombe, ligi yetu inapanda thamani, inaweza kuwa namba 1. Si tumepelekwa mpaka namba 5 kwa sababu ya Simba. Kama kweli pesa inaongezeka pale, vilabu vyote vitajituma. Vyote unavyoviona hivi vitajituma, kwa sababu hata nikishuka daraja kuna hela nyingi napata. Wewe sasa hivi umesikia kuna timu inakwama kusafiri kwenda timu sehemu nyingine? Ushawahi kusikia? Si hakuna. Kwa sababu gani? Tayari manake kuna hela imeongezeka. Sawa, bingwa sasa hivi anapata milioni 600. Ukichukua na wadhamini wadogo wadogo, angalau hata 700 unaweza kupata. Kwa hiyo kama inaongezeka inafika pale bingwa anapata hata bilioni 6, 7. Mimi nakuahidi. Sio ligi tutachukua sisi tu watu wawili, watatokea na wengine watachukua ligi. Kila siku tutashindana sana kwenye hii ligi. Mimi nakuahidi. Cristiano Ronaldo, Messi watakuja kumalizia mpira Tanzania.
Mimi nikushukuru sana Bwana Mnandi.
Asante sana, niwatakie majukumu mema.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.